Ni kwamba kila mmoja ana sukari, ila mtu anapata magonjwa ya sukari kwamba ile sukari yake imepanda, imezidi kile kiwango ambacho kinahitajika. Na tunasema kwamba diabetic mellitus ni moja kati ya changamoto au magonjwa yanayosababishwa au yanayotokana na kutokubalansi kwa vitu tunaviita metabolic activities ndani ya mwili, kwa maana ya kwamba kiasi ambacho kinazalishwa au kinaingizwa cha glucose na kile kiasi ambacho kinatolewa, kwa maana kutumiwa, kunakosekana balance. So mtu anakuwa na diabetic mellitus au mtu anakuwa na kisukari pale ambapo sukari yake ndani ya damu inakuwa imezidi kiwango ambacho kinahitajika. Na hii sukari au kisukari, tuna aina mbili kuu za kisukari. Tuna diabetic mellitus type 1 na tuna diabetic mellitus type 2, au kwa lugha nyingine wanasema kwamba kuna insulin dependent and non-insulin dependent. Type ya kwanza ambayo ni type 1 tunasema kwamba ni insulin dependent. Hii ni aina ya kisukari au ya ugonjwa wa sukari ambayo mara nyingi huwa ni visababishi vyake huwa ni vinasaba au tunarisi genetic, tunarisi. Na mara nyingi aina hii ya sukari huwa inaendana sana na family history. Unaweza kuta kwamba mmoja amepata sukari, lakini akiangalia family history, historia ya familia yake, basi inawezekana baba au mjomba au nani alikuwa na aina hiyo ya sukari. Ni aina ya sukari ambayo tunasema kwamba insulini inakuwa haifanyi kazi vizuri, inazalishwa lakini haifanyi kazi kwa ufasaha. Tunasema moja kati ya dalili za kisukari ni mtu kupata njaa mara kwa mara. Unapata njaa mara kwa mara na unakula mara kwa mara. Na wakati mwingine huyu mtu, dalili nyingine ya pili ni kujisaidia haja ndogo mara kwa mara. Unakwenda haja ndogo, hujanywa maji mengi wala nini, lakini unakwenda haja mara kwa mara. Hiyo ni dalili nyingine. Dalili nyingine tunasema ni maumivu ya kichwa. Mtu anaweza kupata maumivu ya kichwa. Umeona? Dalili nyingine ni kuhisi kiu mara kwa mara. Yaani kiu anaipata mara kwa mara. Na wakati mwingine inaweza ikapelekea pia kuchoka mwili. Mtu anachoka tu mwili, hajafanya kazi yoyote ya kumchosha sana, lakini anachoka mwili ghafla tu. Na wakati mwingine mtu anaweza akapata maumivu ya tumbo. Maumivu ya tumbo yanakuja linabana, inaweza ikawa linanyonga na vitu vingine. Na kitu kingine au dalili nyingine tunasema endapo ugonjwa unakuwa advance, unakwenda umeenda zaidi, mtu anaweza akaanza kupata maumivu ya viganja pamoja na ganzi. Unapata ganzi kwenye miguu, ganzi kwenye mikono. Na muda mwingine mtu anaweza akaanza kupata uono hafifu, anaanza kuona ukungu, giza giza. Na kuna wakati mwingine mtu anaweza akapoteza fahamu pia. Kwa anaenda, anaona mtu alikuwa vizuri au ana hizo dalili lakini anazembea, hachukui tahadhari bado mapema, inafikia hatua anaanza kupoteza fahamu. Kwa hizo ni moja kati ya dalili za ugonjwa huo wa kisukari. Matibabu tunayo ya aina kuu mbili. Tuna matibabu ya vidonge vya kawaida vya kumeza ambavyo vipo vya aina nyingi, ambao kila kidonge kinatolewa kulingana na hali ya mgonjwa na level yake au kiwango chake cha sukari. Lakini pia tuna upande mwingine ambao ni matibabu ya sindano za insulin. Kwa hiyo watu wanapewa sindano za insulin, na hususan hao ambao wana diabetic type 1, wao wanachoma insulin, lakini kwa kiwango kulingana na kiwango chako cha sukari mwilini kikoje. Na kitu kingine ni tunasema lifestyle modification, mtindo wa maisha, kwamba watu waepuke kula vyakula vyenye sukari nyingi, lakini vile vile wafanye mazoezi, ni moja kati ya matibabu. Okay, watu wa sukari kwa kawaida huwa tunawaanzishia kliniki. Wana kliniki yao maalum ambao wanatakiwa wafike kwa ajili ya follow up, check up ya hiyo sukari. Lakini vile vile huwa tunawashauri waepukane na matumizi Ya vyakula ambavyo vinakuwa vina sukari sana, hususan vyakula ambavyo vina carbohydrate kwa wingi. Mfano vyakula vya nafaka, hususan ugali huu ambao umekobolewa, maandazi, mikate. Kumbe vyakula hivyo wale kwa kiasi kidogo, si kwamba wasile kabisa, kwa sababu wasipokula kabisa watapungukiwa nguvu mwilini. Umeona? Kwa watu watumie hivyo vyakula kiasi, vyakula vya nafaka. Lakini vile vile kwa wale ambao wana uwezo wa kufanya mazoezi, washiriki kufanya mazoezi. Na napoongelea mazoezi haimaanishi kwamba lazima uende mnasema mende gym, hapana. Kutembea pia ni moja kati ya mazoezi, kulima ni moja kati ya mazoezi, kuendesha baiskeli ni moja kati ya mazoezi. Lakini wewe ambaye una uwezo wa kufika sehemu za gym hizi ambazo tuna center na nini, fika kwa ajili ya mazoezi. Kingine ni ulaji mzuri, hususan kuepuka vyakula vyenye chumvi nyingi, vile vile kuepuka vyakula vyenye mafuta mengi, hasa haya mafuta ambayo yanaganda. Mazoezi. Lakini wewe ambaye una uwezo wa kufika sehemu za gym hizi ambazo tuna center na nini, fika kwa ajili ya mazoezi. Kingine ni ulaji mzuri, hususan kuepuka vyakula vyenye chumvi nyingi, vile vile kuepuka vyakula vyenye mafuta mengi, hasa haya mafuta ambayo yanaganda. Ukizungumzia mafuta yanayoganda nadhani yanafahamika. Yapo mafuta ambayo yanaganda. Kwa hiyo watu waepuke hivyo.
Sababu ambazo waga zinasababisha ugonjwa, yani sababu ambazo waga zinasababisha ugonjwa huu wa kisukari ni zipi?
Moja kati ya sababu ambayo inasababisha ugonjwa wa kisukari ni kama ambavyo nimezungumza. Moja ni kurithi, ni masuala ya genetic, lakini mtindo wa maisha, ulaji usiofaa. Ulaji usiofaa. Kwa sababu utakavyokula visivyofaa au isivyofaa utasababisha uzito kupitiliza. Na uzito ukipitiliza mwilini, ndio wale unakuta wanene, kwa Kiingereza tunaita obesity. Inapopitiliza kile kiwango cha mafuta ambayo yamepitiliza mwilini huwa baadaye kinageuzwa kuwa sukari. Kumbe mtindo mzuri wa maisha unatakiwa tuishi nao hivyo. Tuepuke ulaji holela, tule inavyofaa.
Haya kutokana na sukari hii, kutokana na nini, asilimia kubwa ni kemikali za mafuta haya ya kula haya kabisa. Mimi na moja kwa moja hizi kemikali tunakula ambazo zingine hazijawa sterile au hazijawa sterile, ambao pengine expire date, unakula tu mafuta yale. Maana kwamba mara nyingi inakuwa nani hasa pande wa mafuta. Mimi naona kiongozi hapa, naona hii sukari bwana, hii sukari imekuja juu kwa watoto wadogo na kwa wakubwa. Hii sukari haichagui umri kutokana na kemikali za mafuta.
Mtu anaweza kufanya nini ili kuweza kuepuka changamoto kama hii ya sukari?
Changamoto ni kwamba vitu vya sukari sukari kama juisi hivi, haya majuisi tunao kemikali, na kemikali kali sana haya. Yaani vitu vya sukari sukari. Naona ku control tu. Maana si ku control, maana kwamba kupunguza uchu ule nani uchu wa utamu utamu wa sukari. Yaani vitu kwenye vinywaji, tuseme ni vinywaji. Na vinywaji chief kwa kweli vina sukari. Wewe fululiza wiki moja tu kutumia Fanta Orange. Wiki moja uone kazi ya tatu utapata contamination ya sukari. Kweli kabisa chief nakwambia.